Baadhi ya wasanii wa filamu Tanzania maarufu kama Bongo Movie jana waliangua kilio mahakamani baada ya mwenzao Kajala Masanja kuamriwa kuendelea kukaa rumande. Kajala jana alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu kusikiliza kesi inayomkabili ya kutakasa fedha haramu akishirikiana na mumewe Faraji Chambo ambaye naye pia yupo rumande. Hakimu Sundi Fimbo alisema mshtakiwa hawezi kupewa dhamana kwa kuwa kisheria kosa analoshtakiwa nalo halina dhamana, hivyo kuamuru apelekwe rumande. Kesi hiyo itatajwa tena hapo kesho.
Teseka ni kwa mwitu, nilikuwa naomba fea, ilikuwa ni juzi tu, nilikuwa nalala njaa.
Kutokana na taarifa za uvumi ambazo zilianzia kutoka kwenye mtandao wa Twitter kuwa Jimmy Gait ni shoga, sasa mwanamuziki huyu maarufu nchini Kenya ameibuka na kukanusha madai haya kwa nguvu zote. Jimmy amesema kuwa yeye ni mwanaume kamili na ana rafiki yake wa kike anayempenda sana, akifafanua kuwa hajawahi kupata hisia zozote za kumtamani mwanaume mwenzake, na binafsi Gate amekiri kukerwa na vitendo vya ushoga. Watu wengi wametokea kukubaliana kwa kiasi kikubwa na uvumi kwamba huenda msanii huyu akawa kweli ni shoga, hasa kutokana na aina ya mavazi ambayo amekuwa akivaa, hususan suruali za kubana, ambapo yeye mwenyewe amesema ni mtindo tu ambao haubadili jinsia ya mtu.
Kuteseka ni kwa muda.
I have a confession. Don't take it personal. I have a confession. So you gotta listen.
Msanii D'banj nchini Nigeria ambaye ameungana na mastaa wakubwa hasa baada ya kusaini mkataba na lebo ya Good Music ya rapper Kanye West ameachia video mpya ikiwa ni kazi yake ya kwanza kufyatua akiwa chini ya lebo hiyo. Video hiyo inayokwenda kwa jina Oliver Twist inamweka msanii huyu katika anga la kimataifa zaidi, hasa baada ya baadhi ya nyota wenye majina makubwa kama vile Kanye West mwenyewe, Big Sean pamoja na mkali Mannie Fresh kutokea ndani yake. D'banj ambaye anaiwakilisha vizuri Afrika pande za Obama Land pia amekushawahi kufanya kazi na Snoop Dogg katika kolabo yao kali inayosimama kwa jina Endowed.
You cannot blame me though.
Kutoka Marekani, aliyekuwa daktari wa Michael Jackson anaripotiwa kudorora kwa afya yake kwa kiasi kikubwa, hasa baada ya kukumbwa na ugonjwa wa kuchafuka kwa tumbo, ambapo yeye binafsi amesema unatokana na maji machafu anayokunywa gerezani. Imefahamika kuwa daktari huyu Conrad Murray amekuwa akikumbwa na maradhi hayo mara kwa mara tangu alipoingizwa kifungoni mwezi Novemba mwaka jana. Murray amesema kuwa maji anayotumia yana harufu na ladha mbaya na pia chakula anachokula ni sawa na kile anachostahili kula paka, hali ambayo kwa kiasi kikubwa imeathiri afya yake, na hadi sasa daktari huyu aliyezoea kula bata amekushapoteza uzito mkubwa. Hata hivyo, Steve Whitmore ambaye ni msemaji wa jela hiyo iliyopo huko Los Angeles amesema kuwa wafungwa wote wanapatiwa huduma za chakula na matibabu kwa kuzingatia viwango vyote kama sheria inavyosema, huku akiongeza kuwa mara zote gereza lao limekuwa likitoa huduma hizo kwa kuzidisha hata viwango vilivyowekwa. Pole sana Conrad.
Je, ni aje bana, mjukuu hapa kutoka Planet Bongo EastAfricaTV. Inaitwa E-newz, burudani ni sema maisha ndo naitazama right now. Jipange, eh? Ndo maana yake.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, tinga kali la vijana nambari 1. Yes, it's me Dominic Nyalifa. Nashukuru sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5. Yeah, kumbuka kuwa weka ishara vidole vitano, weka ishara vidole vitano. Na hapa basi kama kawaida basi kwenye video clip yetu kwa siku ya leo tunaye mshikaji hapa anayefagilia vizuri tinga kali nambari 1.
Naitwa Geoffrey Jackson, natokea Ubungo Kibangu. Natuma salamu kwa Aris Jovin akiwa utumishi TPA. Natuma salamu kwa Abbas Kilapo akiwa utumishi TPA, na Justin Mombe akiwa Tabora TPC. Unaangalia EA News, burudani sehemu ya maisha. Hala.
E-newz imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.